Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ni Harith Othman Nkussa Sanda na Hatom River, mwandishi maalum wa Samahat Mufti al-Jumhuriya. Na hapa nilipo ni Masjid al-Aqsa katikati ya mji wa Igunga. Niko hapa kukuwakilisha wewe mtazamaji wangu popote ulipo katika nchi hii tukufu ya Tanzania, kukuonyesha mradi mkubwa unaotekelezwa hapa. Ni ujenzi wa msikiti mkubwa wa kisasa, msikiti wenye thamani kubwa ambao unajengwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya hii ya Igunga. Ieleweke, Igunga ni wilaya miongoni mwa wilaya za mkoa wa Tabora ambapo pamoja na kutokuwa na Waislamu wengi, lakini wanafanya kwanza ni mradi huu mkubwa wa msikiti mkubwa ambao utakuwa na ghorofa almost ghorofa 4. Na msikiti huu utakuwa wa kisasa. Msikiti utagharimu zaidi ya bilioni 3 na ushee hivi shilingi za Kitanzania. Ujenzi unaenda kwa kasi, wanajenga kwa nguvu zao, lakini watashirikisha na wanaendelea kushirikisha Waislamu. Mradi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wilaya hii ya Igunga. Lakini nitakuonyesha, utaona mahad ambayo ni kituo cha Kiislamu Darul Maarif inayojengwa na wilaya hii, lakini shule ambapo kwenye shule hiyo kunajengwa bwalo, sehemu ya kulia chakula, lakini ukumbi utakaotumika kwa mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na shughuli za kufanya mambo mbalimbali ya kijamii.
Hii shule ulivyoiona, madarasa yale ambayo sasa hivi yako katika kumaliziwa, yako in progress, pamoja na hili ambalo sasa hivi linakwenda kwenye finishing, bweni la wasichana ambalo tunamalizia sasa hivi kulijenga, na msikiti wetu mkubwa. Hii ni miradi minne inayokwenda kwa pamoja kwa wakati mmoja kwa nguvu za Waislamu, kwa kushirikisha Waislamu na pamoja na wanajamii wengine.
Yote hii ni miradi inayotekelezwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Igunga.
Ni Sheikh wa wilaya ya Igunga, naitwa Sheikh Hassan Dahir Ali. Kuhusu mradi wetu huu wa ujenzi wa msikiti, chimbuko lake ni kuchakaa kwa msikiti wetu wa zamani, msikiti ambao ulijengwa kwa saruji, ulikuwa na bati na ulikuwa unaweza kuchukua waumini mpaka 200 300, lakini kulingana na zama zinavyobadilika na mahitaji ya wakati, msikiti ulifika mahali ukawa umechakaa, sehemu zingine unavuja, mabati yamechoka, lakini na idadi ya watu wanaotumia kwa ajili ya ibada wamekuwa wengi kiasi ambacho watu wengi wanaswalia nje mpaka barabarani, mpaka kwenye mitaro. Kwa hali hii, waumini wa wilaya ya Igunga kwa ujumla wakaona msikiti huu hautoshelezi, na hasa watu wa hapa mjini. Kwa ajili hiyo ikaonekana iko haja ya kujenga msikiti toshelezi, msikiti mkubwa, lakini ambao utatosheleza mahitaji ya wakati huu na wakati ujao. Sababu hiyo ikabidi kukaa kwenye vikao vya halmashauri ya wilaya na baadaye kufanya kikao cha mkutano mkuu na kupitisha azimio kwa pamoja na kulileta mbele ya Waislamu katika siku za Ijumaa. Alhamdulillah, baada ya mkutano mkuu tulipofika kwenye hadhira katika mikutano ya sala za Ijumaa ndani ya wilaya yetu sehemu mbalimbali, kila mtu amelipokea alhamdulillah. Sisi baada ya kukaa kwenye halmashauri tuliona msikiti utakaotutosheleza kwa wakati huu na wakati ujao, sharti uwe msikiti mkubwa unaweza kupokea waumini wengi, lakini pia utakaokuwa una nafasi ya kutosha kuhimili hata waumini wajao kwa wakati ujao.
Kwa ujumla katika msikiti huu hapa ground floor unachukua jumla idadi ya waumini wanaume na wanawake, jumla idadi ya waumini 1000. Msikiti wetu una ground floor, first floor, second floor na service floor. Hizi floor ziko nne. First floor, ground floor na first floor, hii ni ya waumini ya kuswalia. Second floor tunasema hizi ni ofisi. Kuna sehemu ya education center kwa ajili ya training, kuna ofisi ya shekhe wa wilaya, ya katibu, ya imam pamoja na vyoo. Kuna service floor ambayo iko juu, tunasema ni roof slab, ambayo na yenyewe msikiti utakapokuwa umezidiwa na waumini watakuwa wanapanda juu katika service floor kuendelea na ibada.
Huu msikiti Masjidul Aqsa ni msikiti mkubwa wa wilaya, sio msikiti tu wa wilaya kwa maana ya BAKWATA, ndio chanzo cha misikiti, madrasa na maendeleo yote katika wilaya hii ya Igunga. Ni wilaya ambayo iko kwenye barabara hii ukitoka Singida Shelui unapita Igunga kabla ya kufika Nzega, kwenye barabara kubwa kabisa. Kwa hiyo huu msikiti, naomba ieleweke kabla hatujamwachia Sheikh wa wilaya, ni msikiti wa kimkakati.
Basi kwa sababu hiyo tuliona kuna umuhimu mkubwa wa kujenga msikiti mkubwa wa kutosha ghorofa tatu utakaochukua watu wengi. Umuhimu mkubwa zaidi ukiwa msikiti wenyewe ni msikiti wa kazi, si tu wa ibada peke yake. Msikiti huu unawahamasisha Waislamu katika masuala ya maendeleo, na ni msikiti huu ndio chimbuko la miradi mbalimbali iliyoko katika wilaya ya Igunga: mradi wa shule ya Aqsa Pre and Primary School, mradi wa Mahadi Tarbiyatil Islamia ambayo inawafundisha vijana mpaka ngazi ya thanawi, na huo mradi wa shule na miradi inayokusudiwa siku zijazo wa kituo cha afya. Miradi yote hii ambayo tulikuwa tunatamani iendelee na ambayo chimbuko lake ni juhudi zinazofanyika katika msikiti huu, ili tulazimisha kufikiria umuhimu wa kujenga msikiti mkubwa utakaopokea watu wengi wa kutosheleza, ambao kusema kweli nguvu yao ya pamoja inaweza kusaidia sana kutufanya tuhimili uendeshaji wa miradi hiyo niliyoitaja. Hapa tulipo ni eneo la mtaa wa Kati, wilaya ya Igunga, ambapo ulipo ujenzi wa msikiti wetu mkubwa. Wilaya ya Igunga ni wilaya ambayo ina si ya muda mrefu sana na iko katika mkoa wa Tabora, inapakana na wilaya ya Nzega, inapakana na wilaya ya Nzega magharibi upande wa magharibi, inapakana na wilaya ya Iramba upande wa mashariki, lakini vile vile inapakana na wilaya ya Meatu. Ni wilaya ambayo inashughulika na mambo ya uchumi wake unategemea sana kilimo cha pamba na kilimo cha mpunga. Wakazi wake walio wengi ni mchanganyiko, kuna Wanyiramba na kuna Wasukuma, ndio hasa wenye asili ya eneo hili la Igunga, na wako Waislamu katika wilaya hii, lakini si wengi sana. Uislamu katika eneo hili ndio kwanza sasa hivi unachangamka changamka kwa kweli, na umefika hatua wahamiaji vile vile wameongeza nguvu sana, na ni wilaya yenye mchangamko wa kibiashara kusema kweli. Mradi wa mpunga ulioko katika skimu ya Mwanzugi umewavutia watu wengi kuingia hapa mjini na kusababisha uchangamfu, lakini vile vile ongezeko la Waislamu alhamdulillah. Hiyo ni moja katika mambo yaliyochangia mahitaji. Takriban sasa hivi Waislamu walioko hapa mjini Igunga wanaweza kuwa na kaya mpaka 2000 au 2500, na nje ya wilaya vile vile wapo Waislamu, na kuna tarafa kubwa nne katika wilaya hii ya Igunga. Kuna tarafa ya Manonga, tarafa ya Igurubi, tarafa ya Igunga na tarafa ya Simbo. Ina jumla ya kata za kiserikali 26, lakini kata za KIBAKWATA 4.
Kwa majina naitwa Alhaji Juma Said Mihambo, katibu wa BAKWATA wilaya ya Igunga. Tunajenga msikiti mkubwa wenye ghorofa tatu wenye thamani ya zaidi ya bilioni 3 ulioko mtaa wa Kati, kata ya Igunga, wilaya ya Igunga. Msikiti huu tunamiliki eneo hili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambao eneo hili lina viwanja takribani 4, ploti namba 200, 201, 202, 203. Ndio msikiti huu tunaujenga na una vitambulisho vyote vinavyokubaliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alhamdulillah, katika shughuli zetu za harakati, baada ya kuona kwamba msikiti wetu huu unahitaji kuvunjwa, tulijenga banda kubwa la kuswalia la mabati ambalo tumelijenga kwa ajili ya ibada ziendelee na harakati za Waislamu ziendelee kupitia, kwa sababu misikiti si tu sehemu ya kuswali na kutoka, ni sehemu ya harakati. Kwa hiyo tusingeweza kusubiri mpaka msikiti utakapojengwa ndio harakati ziendelee. Kwa sababu hiyo tumejenga banda kubwa linapokea waumini takriban 400 na ambao wanaweza kuingia mara moja katika huu msikiti tulioweka wa temporary.
Eneo hili ambalo pembeni yake tuna vibanda takribani 9, lakini tumezungukwa na vibanda kama 34, lakini vyote hivi viko ndani ya ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Pamoja na ujenzi huu wa msikiti, vibanda hivi hatujaviasili, viko vile vile. Na baadaye eneo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya kukamilika mradi wetu wa msikiti, tunataraji kufanya ukumbi mkubwa ambao utakuwa karibu na eneo letu la msikiti wa Aqsa. Naam, eneo hili baada ya kukamilika mradi wetu, tutaweka mchoro mzuri kwa ajili ya ukumbi wetu wa kisasa, kwa ajili yote hii kutekeleza kauli mbiu ya Mufti ya jitambue, badilika, acha mazoea, kuweza kuweka miradi mikubwa kwa ajili ya baraza. Na huu tunataka utakuwa ni ukumbi mkubwa wa mikutano ambao utakuwa katikati ya huu mji wa Igunga.
Naikumbuka siku ambayo tunataka kuanza mradi, tulipotoa bango ambalo lilikuwa linaonyesha mkandarasi atakayesimama katika ujenzi pamoja na mainjinia wa ujenzi. Tulipolibandika pale bango nje, tulifanya dua kubwa na Waislamu wakainua mkono wakasema, tunachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu tutamjengea nyumba yake. Hawakukiangusha kiapo chao. Kila siku, kila baada ya swala na kila siku ya Ijumaa wanachanga wao wenyewe. Kutokana na hali hiyo, wanavutiwa hata wale walio mbali, wanaona kazi inayofanyika. Jamaat alkhairi, kama jinsi mnavyofahamu na ni kawaida yetu, kila baada ya swala tunachangia ujenzi wetu, na alhamdulillah, Allah atukubalie ibada yetu na swala yetu. Lakini wakati huo huo tuwajibike kwenye hizi harakati, maanake hizi harakati hatuna mjomba wala hatuna shangazi, hakuna mfadhili, hakuna kampuni, hakuna nani. Sisi ndio wenyewe wenye jambo letu. Kwa hiyo tuendelee na michango yetu kama jinsi ilivyo ada na desturi yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki, tutafika mbali.
Kwanza kuwashukuru nyinyi waumini wa wilaya ya Igunga, lakini waumini wa msikiti huu, waumini wa mji huu, na inaonyesha kwamba mpo pamoja na viongozi wenu na hasa Shekhe Hassan na Mheshimiwa Katibu. Naomba uje hapa Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA wa wilaya hii. Pia Mheshimiwa Katibu, mimi pia nakushukuru sana. Ni katika wilaya chache humo nchini ambazo zinafanya hivyo. Kwenye barabara hii tokayo Dar es Salaam, barabara kubwa hii iwe mpaka Mwanza au mpaka Bukoba, lakini barabara kubwa hii ya kati hii itokayo Dar es Salaam mpaka Mwanza au mpaka Bukoba au mpaka hata Kigoma. Msikiti mikubwa utakayoikuta kwenye barabara hii ni msikiti wa Kichangani ulioko Magomeni, lakini msikiti mkubwa sasa utakuwa tena unaojengwa kwenye mji, naweza kusema mji mdogo pia, ni huu hapa, na msikiti wa Kibaigwa. Msikiti huu na msikiti wa Kibaigwa ni misikiti ambayo inayojengwa kwenye eneo ambalo Waislamu sio wengi. Kibaigwa ni mji mdogo, lakini wanajenga msikiti wa ghorofa 3. Tena wameanza kama mlivyoanza nyinyi, kutoka kwenye zero, na mpaka sasa wanafunga hii nani ya kwanza hapa pasina kuchangisha, kabla hawajaanza kuchangisha mtu yote kutoka nje, bila kuendesha harambee kubwa wala nini. Na hata ukienda msikitini kama hivi hapa, Sheikh wa wilaya, hebu jaribu kunionyesha tajiri mkubwa hapa, milionea ni upi hapa?
Naam. Hapa hatuna tajiri mkubwa kabisa
Labda hujui wewe, pengine wao wenyewe wanajua. Tajiri mkubwa baina yenu, multimillionaire hapa ni nani?
labda wenyewe wanajua kama kuna tajiri mmoja milionea hapa akasema alhamdulillah, mimi ni multi millionaire. Kwa kweli nawajua, hakuna multi millionaire, hakuna multi millionaire, hakuna kabisa. Wako
Naam. Kwa hiyo mimi sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti naweza kusema kama mwandishi maalum wa Mufti, nikiwa Mara ndio nimekamilisha kuitembelea Tanzania yote,
watu wa kawaida. Naam, ndio, ndio.
mikoa yote 26 ya Tanzania bara na hata visiwani. Kwa hiyo kuna kitu nakijua, na kwa hiyo mimi nikisema hiki ni kikubwa, mnapaswa kukubali ndugu zangu. Inabidi tu mkubali kwa mamlaka nilionayo, sio mamlaka ya cheo, hiyo ya kitaarifa, yani physical, yani nimefika kila sehemu, sio kwa kusimuliwa.
Akipita mtu akiona hii kazi anapata ari, anasema mimi natoa mifuko 100 ya simenti. Anapita mtu anasema mimi nitatoa mchanga.
Gari 10. Kusema kweli, nawashukuru wote waliochanga, walioweza kutuchangia. Kuna waliotuchangia kokoto. Kila Muislamu ambaye ameweka mkono wake katika kutusaidia.
Kwa mamlaka nilionao mimi nasema nyinyi ni maprofesa. Na profesa mkuu ndio huyu hapa, alafu profesa msaidizi ndio huyu hapa, maprofesa waandamizi ndio kama wale maimamu, na huyu hapa naye ni profesa, ni mkufunzi huyu wa nini sijui. Yaani nyinyi wote ni maprofesa kwa maana ya kwamba mnatoa elimu ya juu sana ya kivitendo. Kwa sababu kwani profesa kazi yake nini? Si lazima kuja kuleta outputs kwenye jamii fulani, si ndio? Eti kitu fulani, injazat kwenye jamii. Sasa nyinyi ndio mnachofanya. Na sababu ya kusimama kwangu hapa ni ili kusaidiana na nyinyi kuifundishe jamii kwamba haya mambo yanawezekana, na sio kufundisha kwa maneno, kufundisha kivitendo kwamba haya mambo yanawezekana. Na naomba nyinyi tuendelee kusaidiana mwaka wa pili, tuonekane infrastructure kubwa ili elimu ifundishwe nchi nzima. Lakini nafikiri taarifa inafika kwa Mwenyezi Mungu hatua kwa hatua. Na mwisho basi niwaambie, Sheikh Muhammad Ayubu ndo alikuwa shekhe kule Tanga zamani. Kutoka hapo ulikuwa kuna Lamu huko, kabla ya hapo Yemen, mpaka kabla ya hapo wapi, kabla ya hapo mpaka Madina, si ndio? Baada ya hapo ulipokuja hapa Zanzibar, ukutani ukina Sheikh Isa Simba walisomea hapa Zanzibar, si ndio? Baadaye ikamia hapa Dodoma, na si sorry, hapa Dar es Salaam. Sasa hivi mpaka vyuo viko hapa Dodoma, na nyinyi mko mmeanza, si ndio? Na maanisha Uislamu sasa unakuja huko. Uislamu kazeni miaka 5 10 hapa mbele atatoka mtu Sahare Tanga aje ajifunze nahau Igunga.
Leo tumefikia hapa, tunazungumzia karibia milioni 400 katika uwekezaji wetu.
Naitwa Engineer Mustafa Liku, main contractor ni Samota, subcontractor Mahendo Engineering. Mradi wetu kama mnavyouona ni huu hapa, ambao hapa tulipo tayari in situ slab ambayo tumeitengeneza hapa hapa ina ukubwa, urefu wetu mita 49.7 kutoka hapa mpaka mwisho unapoona kule kwenye milango ya vyoo. Upana wetu mita 20 kutoka nondo zile pale mpaka mwisho pale, ambayo inatengeneza square mita 994. Jengo letu lina nguzo 58 ambayo katika kila nguzo kuna nondo 10 za milimita 16, kwa maana ya kwamba hii milimita 16 jumla katika kila nguzo moja kunakuwa na pisi 10. Jumla katika foundation yetu mpaka tumeipata jumla tumetumia tani 12 za nondo, milimita 16 tani 8, milimita 4, milimita 8 tani 4. Urefu kwa kwenda chini katika foundation hii tumechimba bezi 58 kwenda chini. Katika hizi bezi ziko za aina tatu tofauti. Kuna bezi za mita 2.5, kuna bezi za mita 2 na kuna bezi za mita 1.7. Lakini kwa urefu wa kwenda chini ni mita 2. Foundation yetu mpaka imenyanyuka, hii tunaita plinth level, kutoka chini kwenye ground, ardhi ya Mwenyezi Mungu, mpaka hapa ndio penye plinth level. Hapa pana mita 1 kutoka kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu. Huu mkanda unaouona hapa, foundation beam, hii ni 45 sentimita ambazo hizi tumezifunga mbili chini kwenye ground, huko chini tumefunga 45 na juu tumefunga 45. Kwa hiyo ukiangalia utaona ukubwa wa msikiti na idadi ya nondo. Msikiti uko very reinforced na msikiti ni mgumu, yani hii bezi ni nzito sana. Foundation kwa ujumla wake tumetumia mifuko 450 kwa ajili ya kujenga hii, kujenga tofali, kujenga minara hii na hizo beam.
Slab yetu tumemwaga kwa mifuko 690. Kwa hiyo approximate mifuko 1300, 1400 imeondoka kulijenga hili jamvi tu peke yake. Msikiti wetu una ngazi mbili. Kwa hapa kwa nilipo unaona kuna nondo zimesimama pale. Ile ni ngazi ya upande wa wanaume panda juu, na mwisho kabisa kuna ngazi ya upande wa wanawake inakwenda juu. Kwa upande wa wanaume kutoka mbele kwenye kibla mpaka katikati kuna mita 35. Upande wa wanawake kuna mita 15. Kwa hiyo hii ina make total ya mita 50. Make total mita 50. Ngazi yetu ina upana wa mita 1.5 kupanda juu, kwa maana ya kwamba kwenda juu kunakuwa na landing mbili. Unakwenda ngazi tano unakuta landing, una turn, unakuta landing ya pili, alafu ndio unapanda juu. Kulingana na design na tunasema ni changamoto zilizopo za sasa katika design, vyoo kuingia ndani ya msikiti, sisi tumeamua kudesign jengo la vyoo pembeni mwa msikiti linalojitegemea. Jengo hili litakuwa na jumla ya vyoo 28. Linajitegemea, vyoo vya kisasa. Tumemconsider mpaka ambaye ni mlemavu bidet, tumemwekea choo chake, vyoo vyao kwa ajili ya walemavu. Tumewakonsida watu wazima na hawa walemavu sehemu ya kupanda, tuna maana tuna provide ramp kwa ajili ya wao kuweza kuingia. Mabomba tumekwenda katika mabomba ya kisasa ambayo tumeyafikiria, ambayo ni sensa. Ukiweka mkono yenyewe na sensi, yanaachia maji yanarudi. Jengo letu kutoka kwenye floor mpaka juu kwenye dari yetu, kwa ndani kwa ndani kuna mita 5, mita 5, ambalo kwa mita 5 tuna madirisha jumla kwa ground, kwa jumla kwa ground floor tuna madirisha 36. Madirisha makubwa mapana ya kutumia aluminium ili kuruhusu cross ventilation iweze kupita, kuruhusu upepo ya uweze kupita na mwanga wa kutosha ndani, kiasi ambacho kutumia mechanical means, mafeni nini, hiyo ni addition iwapo joto limezidi. Lakini madirisha kwa upana wa dirisha wa mita 2 kwa mita 2.5 ni dirisha kubwa sana la aluminium ambalo ndio tumepanga kulitumia kuliprovide katika msikiti wetu. Tuna milango jumla, tuna milango 8 kwa ground floor, first floor, ground floor 8, first floor kuna milango 6 na third floor kuna milango ya ndani, lakini ule wa nje ni miwili, moja wa escaping na moja mkubwa. Kwa hiyo milango ya ground ni 8 na 6, tuna 14 ground na first, ambapo kwa waumini tumeweka hizo nyingine, kuna escaping route kwa waumini 2000. Tunategemea ground ni 1000 na first floor ni 1000. Kwa ukubwa wa milango na size ya milango, mlango wetu ni mita 2.5 kwa urefu wa mita 3, ambao ni mlango mkubwa kuweza kuruhusu waumini kuingia kwa wingi na kuweza kutoka bila kubanana na kuruhusu upepo na mwanga kuweza kupita. Juu kabisa katika service floor, kwa juu baada ya service floor tume provide dome, tume provide kuba kubwa na minara kwa ajili ya kudecorate juu na speaker kwenda juu kule. Kuba letu lina urefu wa mita 4.2 na diameter ya mita 8, ambalo ni kubwa kabisa. Litakuwa lina madirisha ambayo linaruhusu mwanga kutoka juu kupenetrate mpaka katika ground floor. Na minara yetu ina jumla ya mita 12 kutoka katika service floor kwenda juu. Kwa hiyo ukiangalia mnara wenyewe tu peke yake ni urefu wa floor 3 za msikiti. Ni mtu akiwa anatoka kutoka Shelui anaanza kuuona mnara ule msikiti wa Igunga unaonekana. Na hata mtu akiwa anatokea kwa kutokea Igogo atakuwa anauona mnara juu, anauona msikiti wa Igunga pale, sasa anaingia.
Kabla hajaona chochote anaanza kuona mnara wa msikiti wa Igunga. Ndani katika upande wa finishing, tuanze upande wa rangi katika walling, kutokea kwenye sehemu ya kukaa pale tunaita ni majlis, eh? Ehe, tunaanza sehemu ya kukaa chini kabisa pale, tunaanza kufunga tiles. Tiles zitanyanyuka kwa mita 1.5. Well decorated tiles za kisasa, ceramic tiles. Alafu baada ya hapo tutapiga rangi kwenda juu, off white, rangi nzuri ambayo ni silky finishing color. Roofing yetu ya juu ambayo itakamata mafeni nini, ile tunaipiga white kwa ajili ya reflection ya mwanga, itakuwa ni white. Hii itabebwa kwa floor zote mpaka juu. Huko vyooni sasa hivi teknolojia imekuwa nyingi na finishing nyingi. Hapa tunakwenda na quality ambazo zipo sokoni. Tunaweka tiles za kisasa, mabeseni ya kisasa, vyoo vya kisasa, kuweka msikiti wa kisasa. Finishing ya nje kwa muonekano katika picha ni nyeupe, white kabisa, ambao ni weather guard finish nyeupe. Kuna miguu ya tembo finishing, kuna balusters tunasema sisi zinaitwa baluster. Kuna baraza ambazo unaweza wakati mwingine msikiti ukijaa waumini, watu wana uwezo wa kukaa nje katika baraza. Saa nyingine wanaweza wakakaa kama vikao tu nje kwenye baraza na kuendelea na shughuli za msikiti kama ni ibada ama kunakuwa na vikao ambazo hizi zitafungwa ranging balusters kwa mzunguko. Kutakuwa na finishing za aina tofauti tofauti. Katika domes tunategemea kupiga rangi ya dhahabu kuleta mvuto ya kwenye milango. Katika kuba tutatumia rangi ya dhahabu kuleta mvuto. Of course design sometime unatakiwa umeji, tunasema unaangalia kutoka katika misikiti mingine. Masjid Aqsa ukiangalia wao wametumia dhahabu. Masjid Aqsa Palestina, milango ni ya Tabora, tumejaliwa mbao kusema la ukweli. Kwa hiyo mlango wetu tunategemea kuwa ni wa mninga.
Lakini shukrani za dhati pia zimwendee mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, kwa sababu ndio mwenye wito hasa wa kwamba kipindi hiki ni kipindi Waislamu wanapaswa kujitambua, wanapaswa kubadilika, wanapaswa Waislamu kushikamana na kufanya kazi za dini badala ya kufanya kazi za majungu. Kutokana na hali hiyo, pamoja na hiyo ari ya kufanya bidii aliyotuhamasisha Mufti Igunga, kwa kweli tulijitolea kwa hali na mali kwamba tutekeleze wito wa mufti wetu. Shukurani za dhati kwa viongozi wetu wa mkoa, kwa sababu tulipoanza haya mawazo tulipeleka taarifa mkoani kwa pamoja, katibu pamoja na shekhe wetu Sheikh Ibrahim Mavumbi, shekhe wa mkoa, walituunga mkono. Kwanza walikuja moja kwa moja kutazama eneo ambalo tunataka kujenga msikiti na wakakubali tubomoe ule msikiti uliokuwepo zamani. Lakini haitoshi, tulipoanza mradi si mara moja si mara mbili, wanakuja kututembelea na kutupa moyo na kutuhamasisha. Shukrani za dhati vile vile ziwaendelee kina baba, kina mama, Waislamu wa wilaya ya Igunga ambao kusema kweli tulipoanza huu mradi wengine pamoja na kuwa hawana uwezo wa kifedha walikuja kwa ajili ya kuchimba yale mashimo ya msingi, walichimba kwa mikono yao wao wenyewe. Kuna Waislamu ambao wamekuja kusomba tofali wakiwapa mafundi, wanasema sisi hatuna pesa za kujitolea, lakini tunajitolea kwa nguvu. Wako Waislamu watu wazima kabisa, wazee waliofika mahali wakasema sisi tunataka angalau tumwagie hata maji tu, ili tuwe tumeweka saini kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaumul qiyama tuonekane katika hii jambo na sisi tupate malipo. Kwa kweli walitutia moyo.
Ni Harith Othman Nkussa ambaye leo nimekuleta katikati ya mji wa Igunga.